Online TV.
Nitayatekeleza pamoja na wewe katika kuhakikisha yanafanikiwa. Unajua Mwinyi uzuri wake pia ni mkali, anafanana fanana kidogo na mimi, na hilo ndiyo ninampendea. Mimi nataka niwaambie Wazanzibari, hebu mumjaribu hiyo miaka 5, halafu muje muniulize asipofanya haya ninayoyasema kwa miaka 5, na kwa vile mimi nitakuwa bado mwenyekiti wa CCM, kama Mungu anatuweka hai, tutamwambia kaa upumzike, tutafute mwingine. Lakini nina uhakika ninachokisema, siwezi nikazungumza uongo mbele ya umati wa watu hawa. Mwinyi anatosha, anatosha zaidi. Mtayaona mafanikio yake. Wanaompiga vita ni kwa sababu wanawapiga vita ninyi, hawataki maendeleo ya Zanzibar. Mbona uwaziri ameaminika miaka 20, ninyi miaka 5 urais hapa Zanzibar mnamkatalia. Ameweza kusimamia haya yote, watu milioni 60. Leo ashindwe kusimamia nchi yenye watu kati ya milioni 1.5 milioni 2. Mpeni Mwinyi. Ukitaka utamu wa sukari uonje. Mpeni Mwinyi. Lakini kitu kikubwa kingine ambacho tunakihitaji katika taifa letu ni amani na usalama. Bila amani, ndugu zangu, hata biashara huwezi ukafanya. Bila amani huwezi ukaendesha hata bodaboda au bajaji. Bila amani huwezi hata ukaoa au ukaolewa. Bila amani huwezi ukaenda hata msikitini au kanisani. Bila amani huwezi hata ukaenda ukavua samaki. Tunahitaji amani. Hussein Mwinyi tumeshampima kwamba ana uwezo mkubwa wa kutunza amani, na ndiyo maana amesimamia vyombo vya ulinzi na usalama kwa miaka 11. Mpeni Hussein Mwinyi. Ndugu zangu, uchaguzi huu ni muhimu sana. Ni uchaguzi wa kuamua ama kuendelee na muungano wetu ama tusiendelee nao. Ni uchaguzi wa kuamua kuwachagua viongozi wenye kujua mahitaji ya sasa ya Zanzibar ama kuwachagua watu wenye uchu wa madaraka na wenye kuhitaji kupeperusha bendera kwa maslahi yao binafsi. Zaidi ya hapo, uchaguzi huu utaamua kuchagua watu wenye nia ya kweli ya kutetea maslahi ya taifa letu, ikiwemo kutetea wananchi wanyonge na kulinda mali asili zetu, ama kuchagua vibaraka ambao wanawania uongozi kwa ajili ya kutetea maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo uchaguzi ni wenu. Hata hivyo, napenda niwahakikishie wananchi wa Zanzibar, kama mnataka kudumisha amani, kulinda muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kama mnataka kupata viongozi walio tayari kujitoa muhanga ili kulinda uhuru wa nchi, kama mnataka viongozi watakaosimamia ulinzi na rasilimali za mali zetu, kutetea masilahi ya wananchi wanyonge na kuleta maendeleo ya kweli kwa nchi yetu, na wasihi sana, chagueni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Jana nilienda hospitali Mnazi Mmoja, nilishangaa kuona mzee wa umri wa miaka 63 akitoka msikitini kuswali, kumuomba Mungu na kumuomba Mola wake, Anakimbiliwa na mtu wa chama fulani akamkata panga ya shingo. Nimetoka Njombe, nimemkuta kijana aliyekuwa chuo kikuu, kijana mdogo aliyekuwa kiongozi wa vijana wa CCM, alitekwa na kwenda kuuawa kikatili na chama fulani. Nimeenda Tunduma, nimekuta kijana mwenye watoto watatu akavamiwa, akapondwa, akapigwa pigwa kichwa kikawa kama chapati na chama fulani, na kesi zote hizo ziko mahakamani. Hizo ni dalili mbaya za vyama hivi ambavyo havijali maslahi ya watu wanyonge. Njia pekee ya kufanya, ndugu zangu wa Zanzibari, ni kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaotetea imani ya kweli, wanaomtanguliza Mungu katika kazi zao, lakini chama kinachojali maslahi ya wanyonge. Nitafurahi sana siku ya tarehe 28 tutakapokuwa tunahesabu kura, kura nyingi nipewe mimi John Pombe Joseph Magufuli, na kura nyingi apewe Dr. Hussein Mwinyi, kura nyingi wapewe wabunge wa CCM, kura nyingi wapewe wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi, na kura nyingi wapewe madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka Zanzibar tuipeleke mbele katika maendeleo ya kweli, tukiondoa kero, tukiweka mshikamano, nikishirikiana na huyu Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, napenda niwashukuru sana tena. Ninajua watu wanajiandaa kwa ajili ya mziki. Niwashukuru sana, lakini niwaulize, wangapi watanichagua mimi? Hebu tunyoshe mikono kabisa juu. Hebu tupeleke kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Unguja oye! Unguja oye! Pemba oye! Pemba oye! Mwinyi oye! Mwinyi! Wabunge oye! Madiwani oye! Wawakilishi oye! Na mimi Magufuli oye! CCM oye! Mapinduzi!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.